Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanashadonna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe ambao ni kama unamlenga Diamond, ambapo aliweza kusema kwamba the day you become addicted to me is the day I will leave you. Lakini pia kabla sijafika mbali, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha hisia zake kwa mtu ambaye ataonekana kama ameweza kuwa mraibu kwake au ameweza kumzoea. Ni kwamba Diamond Platnumz alionekana kama amemzoea Tanashadonna Oketch na aliweza kuweka katika upande wa Insta story na akionyesha ni jinsi gani ambavyo hapendezwi na mtu ambaye amekuwa ni addicted au amemzoea. Unajua hii ina maana hii maana yake Tanasha leo kuwa anaimaanisha ni kwamba unapomzoea mtu, yani unapomzoea mtu too much, yani unakuwa unamfahamu kwamba mtu huyu yuko hivi, mtu huyu yuko hivi. Sasa ni kitu ambacho ni kibaya, ndicho alichokuwa nikimaanisha Tanashadonna Oketch. Na pia hata kwenye ukurasa wa Tanasha Tweet na ameweza pia kuposti na kusema kwamba the day you become addicted to me is the day I will leave you, kwamba siku ambayo utakuwa umenizoea sana ni kwamba ni siku ambayo nitakayokuacha. Kwa hiyo tunakumbuka kipindi kile ambacho Diamond aliweza kumuita Tanashadonna Oketch na wakaweza kufanya vitu vikubwa sana, na ikiwemo issue ilikuwepo ile issue ya kuja Tanzania Tanashadonna Oketch, lakini pia tuliweza kuona akiwa amekata kiuno pale katika stage, walikuwa wanacheza pamoja na Simba. Ilikuwa inaonekana kama Diamond alikuwa amemzoea sana, amekuwa amemzoea sana Tanashadonna Oketch. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama Diamond Platnumz hakulinda heshima ya Tanashadonna Oketch, na watu walikuwa wanazungumza mengi sana, ikiwemo Team Zari, ambapo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na swala zima la Tanashadonna Oketch kuweza Diamond kumtumia, lakini pia hakuweza kutumika. Na nikukumbushe tu ni kwamba Tanasha ni msanii kama wasanii wengine. Kwa hiyo alipofika huku Diamond akafanya anachokifanya, lakini hakuweza kumpa backup kwamba hii utakuwa ni mwendelezo, labda atakuwa labda anampenda kweli au vitu kama hivyo. Lakini kiukweli ni kwamba Tanashadonna Oketch hakupendezwa na kile kitendo cha Simba kuweza kumuita Tanasha, na baada ya hapo, baada ya kumbrand aliweza kumtumia tu kwa vitu vyake tu vya kawaida na hapa na pale, lakini mwisho wa siku akaweza kumuignore. Na alivyoweza kumuignore au kumpuuza ni kitu ambacho kilionekana kama alikuwa amemzoea kwamba Tanasha nikimwambia hiki basi atafanya. Kwa hiyo Tanasha sasa hivi ameshaweza kuambia tu ukweli kwamba Diamond afanye afanyavyo hawezi kuja kuona kwamba atarudia makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Labda alikuwa amempa heshima kama baba au kama pia mume wake, lakini pia inaonekana heshima aliyokuwa amempa basi Diamond Platnumz akawa amemtumia kwa ajili ya kuweza kujifurahisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa amemzoea kwamba Tanasha hawezi kuchomoa chochote. Kwa hiyo huu ni ujumbe mkubwa sana ambao Tanashadonna Oketch ameweza kuandika, na lengo kabisa ni kwamba hataki kuona mtu anamzoea, na tunaona pengine labda alikuwa labda amemchukulia Tanasha labda ni cheap labda au ni hivyo, lakini ye Tanasha ameweza kukataa kabisa kwamba hawezi kuentertain mtu ambaye ameonekana kutomjali, ameonekana kutomthamini. Na mtu anapokuheshimu, unajua shida ya binadamu ni kwamba unapomthamini au unapoonyesha unamheshimu, basi yeye huchukulia kama ni loophole ya kuweza kukudharau. Na hizo dharau zinakuja pale mtu unapokuwa unamheshimu sana na akajua kabisa kwamba huyu ananiheshimu lakini pia ananipenda. Kwa hiyo tunaona hata katika mapenzi au mahusiano mengine tunaona yanavunjika kila siku, si kwa mastatu, hata kwa watu wa kawaida, ni kwamba unapomheshimu mwenzako basi unapohisi kwamba umeheshimiwa au mtu anakuthamini, basi rudisha heshima ile ile ambayo unapewa, kwa sababu kuna watu wengine unakuta anapambana sana kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku anakuja kuambulia machozi na majuto kama watu wengine.
Kwa hiyo the way ambavyo ameweza kuandika Tanasha Donna Oketch ni kwamba anajutia kuweza kuonyesha kwamba anampenda Diamond Platnumz, lakini pia kumheshimu. Lakini Simba hakuona kama ile ilikuwa ni heshima, alikuwa anachukulia kwamba ni kitu tu ambacho ni cha kawaida, kitu ambacho alikosea sana Diamond, ambapo alihisi kwamba Tanasha Donna Oketch labda alikuwa anaigiza. Kwa hiyo akaona hapana, ngoja nikimwambia kitu fulani najua atafanya kwa sababu ananipenda, lakini pia ananiheshimu. Lakini yeye Simba moyoni mwake mwanzo tulihisi kwamba anampenda, na hata Tanasha Donna Oketch aliweza kuandika kwamba Diamond hatokuja kuniacha hata siku moja. Hata wale haters inabidi mkae mfahamu hilo kwamba Diamond hawezi kuniacha. Aliandika kipindi ambacho hakuwa anafahamu kabisa kwamba anayemdefend kwamba hawezi kumfanyia hicho ndio atakuja kumfanyia ubaya baadaye. Naona. Kwa hiyo baada ya kuandika hata timu zao nao pia waliweza kuscreenshot na kuzitunza zile picha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kikiweza kunuka basi watakuja kuvitoa hadharani. Na ni vitu ambavyo kiukweli huwezi kucheka mamba kabla hujavuka mto. Na unajua siku zote ni kwamba kabla hujatoa tamko lolote hakikisha kwamba je, unaweza kumaintain. Sasa Tanasha pamoja na Diamond kapo yao haikuweza kumaintain, haikuweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa ni kwamba alichokigundua ni kwamba Tanasha kwamba aliweza kubadili dini kisa Diamond kule Kigoma, na waliweza kufanya vitu vingi sana na akabadilisha hadi jina, na sasa hivi anaitwa Aisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuweza kubadilisha hadi imani kwa ajili ya kumpenda mtu fulani haikusaidia kuweza kusecure mahusiano yake yeye pamoja na Diamond. Kwa hiyo akafahamu kabisa kwamba Diamond anatumia hii nafasi kuweza kuniumiza mimi na kuweza kujinufaisha yeye pamoja na mtu ambaye anayempenda. Kwa hiyo Tanasha bado anajaribu kuwaweka watu wazi kwamba yeye sio mtu wa aina gani, japo anatumia mafumbo ya namna hii, ila anataka kuchimba na kuweza kukuonyesha ni kwamba hii maana yake ni hii, hawezi kukwambia kwamba ni hiki maana yake ni hiki. Kwa hiyo tunaona hata jinsi ambavyo ameonekana kuwa kimya na wala hajihusishi na kitu chochote kinachomuhusu Simba. Na tunaona ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kwa sasa kuishi maisha yake yeye kama yeye, kuweza kutafuta future yake, kuweza kutafuta njia zake binafsi ambazo zitamfanya aweze kupata mtonyo, aweze kupata pesa ambazo zitamsaidia kuweza kumtunza Naseeb Junior, kwa sababu tunajua yeye na Diamond kinachowaunganisha ni mtoto. Japo wengi walisema kwamba Tanasha alifuata pale pesa ndio maana akategesha aweze kupata mtoto. Kwa hiyo ni kama ilikuwa imetumika kama sababu ya kuonekana kwamba Tanasha Donna Oketch anakosea kuona, anakosea labda kuishi na Diamond, labda pia kupata mtoto na Diamond, kwa sababu mtoto ni baraka na mtoto hana kosa lolote. Kwa hiyo tunaona anasema kwamba aliweza kujitegesha ili aweze kupata japo kitu, labda kupata sponsor na vitu kama hivyo. Kama atahitaji kitu fulani, basi mtoto anaumwa, basi akituma pesa atafanya vitu vingine. Na ndio kitu ambacho kinazungumziwa sana na timu Zari kwamba Tanasha Donna Oketch pengine inawezekana kama ni gold digger. Gold digger ni mwanamke ambaye anapenda pesa lakini sio mapenzi. Ndosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like and comment.